Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Ninajua shida zako mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie lie tena. Aliingia, aliingia, aliingia moyoni mwangu, kaniambia ewe mwanangu usilie lie tena. Ninajua shida zako mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu. Aliingia
Aliingia rohoni mwangu, kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie.
kanipa, kaniambia ewe mwanangu. Aliingia
Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie.
korobo sekere, kaniambia ewe mwanangu. Aliingia rohoni mwangu, oh, kaniambia ewe mwanangu, ninajua shida zako mimi bila Yesu,
Aliingia rohoni kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie. Ninajua shida zako mimi nitazitatua. Bila Yesu
Yesu nakiri, bila Yesu,
bila Yesu
bila Yesu. Mwambie tena, aliingia
Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie.
kandaraboseke, kaniambia. Kuna watu Mungu anawaambia hapa, aliingia,
Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie.
ndio Bwana kaniambia ewe mwanangu. Mwambie tena, aliingia
Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena, ninajua shida zako mimi nitazitatua.
rohoni mwangu, huyu baba kaniambia ewe mwanangu, oh, ninajua shida zako mimi nita bila Yesu, bila Yesu, Tanzania bila Yesu,
Bila Yesu bila Yesu
bila Yesu, nchi yangu bila Yesu, hey, bila Yesu, ndoa yangu bila Yesu, hey, bila Yesu, watoto wangu bila Yesu, hey, bila Yesu, elimu yangu bila Yesu, hey, bila Yesu, na kanisa bila Yesu, hey, bila Yesu, Tanzania bila Yesu, ayo, bila Yesu, wewe bila Yesu, bila Yesu, wewe mama bila Yesu, hey, bila Yesu, wewe baba bila Yesu, hey, bila Yesu, wachungaji bila Yesu, hey, bila Yesu, maaskofu bila Yesu, hey, bila Yesu, kanderebo sekera rikiki raba robo seke rikikinda.
bila Yesu
Mwadhimishe Yesu. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Ni nani aliye kama wewe?
Afanane na wewe. Usichoke kumwadhimisha Bwana. Usichoke. Usichoke. Mfanyie Mungu ibada. Mfanyie Mungu ibada. Aliingia kwako akakupa heshima ambayo hukustahili. Akakupa heshima. Orobose kerere ababobo. Rikikira babobosa. Darabakoko robo sekeke. Rikikiki darabakoraba. Ribobobo sikikiki. Rikikiki rababobosa. Rekeki rabakoko robo. Darabasiki. Rikokorobo. Riabaseke. Rikiki rabako robose. Kama una bendera ya Tanzania, inue juu kwa imani. Tumwambie Yesu ni mkuu kwa Tanzania. Inua tu bendera yako ya Tanzania kama unayo. Tamka neno la kinabii. Tamka neno la kinabii kwa Tanzania. Yesu ni mkuu Tanzania. Yesu ni mkuu Tanzania. Ndio, ukisikia kusujudu, endelea kusujudu. Endelea kumwadhimisha Bwana. Walio na bendera ya Tanzania, itamkie neno la kinabii Tanzania. Itamkie neno la kinabii Tanzania. Haitakuwa kama ilivyokuwa. Haitakuwa kama ilivyokuwa. Ile misiba tutaiona tena. Maana neno lake linasema mateso hayatainuka mara ya pili. Korose kerebos. Korobose ke narabosa. Rikikira bakokorobosa. Rikikira bakoko. Usichoke kumwadhimisha Bwana. Tuko kwenye kisima. Tuko kwenye kisima. Tuko kwenye kisima. Usichoke. Zama. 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 Koroseke ndarabo robo. Ay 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 ay. Ondoroboki rabako. Rikiki rabako rabaseke. Rikiki rabako robosa. Ari oh. Ariboseke. Tanzania ni nani Bwana hata utupende namna hii? Derere. Tanzania ni nani? Tanzania ni nani hata utupende namna hii?
Hallelujah. Ninaomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Ninaomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Mnaweza mkaketi. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kushiriki chakula cha Bwana, nataka kusema neno kidogo litakalotuweka vizuri tayari kwa ajili ya kushiriki sawasawa na jinsi Mungu alivyotupa maelekezo siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Somo linasema hatua za imani unaposhiriki chakula cha Bwana ili upate uponyaji na afya. Hatua za imani unaposhiriki chakula cha Bwana ili upate uponyaji na afya kiroho na kimwili. Hatua za imani unaposhiriki chakula cha Bwana ili upate uponyaji na afya kiroho na kimwili. Ili upate uponyaji na afya kiroho na kimwili. Kiroho na kimwili, ili upate uponyaji na afya kiroho na kimwili. Hatua za imani unaposhiriki chakula cha Bwana ili upate uponyaji na afya kiroho na kimwili. Funika macho yako kama unaweza. Mungu aliye hai, tufunulie akili zetu tupate kuelewa na maandiko. Tufungulie mioyo yetu tupate kupokea neno lako. Roho wako Mtakatifu afanye kazi ndani yetu ili kuchanganya neno hili na imani tulizo nazo ndani yetu kutoka kwenye neno ambalo unaendelea kutufundisha juu ya chakula cha Bwana. Asante kwa ukuu wako na nguvu zako na uaminifu wako. Asante kwa uwepo wako. Asante kwa udhihirisho wako ambao uko katikati yetu tena siku ya leo. Nijalie mtoto wako na mtumishi wako kunena neno lako inipasavyo kunena katika hekima na ufahamu na maarifa na ufunuo na ujasiri, sawa sawa na jinsi unavyotaka. Roho Mtakatifu awe pamoja nami kunijalia katika jambo hilo, maana wewe ni Mungu ambaye umeandaa siku ya leo sawa sawa na makusudi yako. Katika jina la Yesu Kristo, watu wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tangu Mungu alipotusemesha, nafikiri ilikuwa kongamano la tatu, nafikiri la tatu au la nne kama nakumbuka sawa, tuwe tunashiriki chakula cha Bwana wakati wa makongamano. Imekuwa kipindi kizuri, lakini pia hakijawa kipindi chepesi sana kwangu. Si kwa sababu ni kazi ngumu, lakini kwa sababu ni lazima kwenda mbele za Bwana kila mwaka fresh ili kupata kitu kutoka kwa Mungu, kila ambacho amekikusudia kwa ajili ya chakula cha Bwana kwa kongamano husika. Kwa sababu ni rahisi sana ukaenda kwa mazoea, ni rahisi sana ukatafuta notes zilizoko, na notes nyingi sana za chakula cha Bwana, nyingi sana ambazo naweza nikazitumia bila kutafuta mpya na bado ukapata kitu. Lakini hatuendi kwa staili hiyo kwa Mungu. Unapoenda kwenye baraza la Mungu kama Yeremia alivyosema, unategemea Mungu akusemeshe kitu ambacho kitawasaidia wale ambao watakuwa wanakisikia. Na kinapokuja kwako hakiji tu na nguvu ya wewe kukielewa, lakini kinakuja na nguvu ya wewe kuwaelewesha wengine kile ulichoelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ziko hatua nne ambazo nataka tuziangalie. Yako mambo mengi ndani yake, lakini nimemwomba Mungu anisaidie ili tuende nalo kwa namna ambavyo utapata kila unachotaka kipatikane leo. Lakini utakapokuwa unaamua kufuatilia somo kwa style hii kwa undani, Roho Mtakatifu atakuwa amekupa mtaji. Atakupa mtaji. Raha ya kuwa mwalimu, Mungu hakupi kufundisha kila kitu. Mungu anakupa kufundisha kitu ambacho kitamfanya yule mtu atamani kujifunza zaidi. Na utakapokuwa na kiu ya kujifunza zaidi, Mungu anakupa zaidi ya kile ambacho mwalimu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu lile somo sasa linakuwa lako binafsi. Na kwa sababu mwalimu hajui kila kitu cha maisha ya kwako, ni Roho Mtakatifu peke yake. Kwa Roho Mtakatifu anachukua ule mtaji uliopata kutoka kwa mwalimu, analeta kwenye mazingira yako ya kawaida ya kila siku, anakupanulia lile somo. Tunaenda sawa sawa. Na ndivyo Mungu atakavyofanya leo. Hatua ya kwanza, kumbuka tunaangalia hatua za imani unaposhiriki chakula cha Bwana ili upate uponyaji na afya kiroho na kimwili. Hatua ya kwanza ni hii: shiriki chakula cha Bwana kwa imani, kwa jicho la uponyaji na afya. Kwa jicho la uponyaji na afya. Ndani ya chakula cha Bwana kuna uponyaji na kuna afya pia. Na kuna vitu vingi sana vilivyoko ndani yake vingine, kama vile ambavyo kama umekuwa ukifuatilia masomo ya kwenye makongamano utaona kile Mungu alichoweka ndani yake. Kuna vitu vingi sana. Leo tunaangalia juu ya masuala yaliyoko ndani yake ya uponyaji na afya. Shiriki chakula cha Bwana kwa imani, kwa jicho la uponyaji na afya. Tuende kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo 15, ule mstari wa 21 mpaka wa 28.
Mathayo 15 mstari wa 21 mpaka 28 inasema hivi: Yesu akaondoka huko akaenda kando za pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndio Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba unitege sikio, itakusaidia. Yesu alipokuwa anamjibu huyu mama, huyu mama ameomba uponyaji kwa ajili ya binti yake. Yesu anazungumza juu ya chakula. Kwa hiyo alikuwa anahusianisha uponyaji na chakula. Alipokuwa anasema si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa, alikuwa anaunganisha chakula alicho nacho na uponyaji ambao yule mama alikuwa anautaka. Maana ni kwamba yule mama aliona ndani ya Yesu uponyaji, na Yesu akamjibu kwa jinsi ambavyo alikuwa ameona. Ndio maana wengine hawakuelewa, yule mama alielewa alipojibiwa alivyojibiwa. Akamwambia, hata kama ni makombo, nitapata uponyaji ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia kile kitabu cha Yohana sura ya 6. Yohana 6 mstari ule wa 51. Alafu tutaruka tutaenda ule mstari wa 55 mpaka 57. Yohana 6 ule mstari wa 51, alafu tutaenda wa 55 mpaka ule wa 57. Yohana 6:51 inasema hivi: mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nikitoacho mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Mstari wa 55 anazungumza, anasema, kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale wasomaji wa Biblia wanakumbuka, maana hapa Yesu anazungumza kwamba yeye ni chakula. Kwa hiyo wakati yule mama anaomba uponyaji, Yesu alijua alichokuwa anaomba, kwamba ameona chakula alicho nacho kutoka mbinguni, kwamba kimebeba uponyaji na afya ya binti yake, kiasi ambacho aliposema hiki chakula ni cha watoto, aling'ang'ana mpaka apewe. Na Yesu akazungumza akasema, kilichokufanya ukaona ni imani. Kilichokufanya ukaona ni imani. Ndio maana kwenye Yohana 6 anajitambulisha yeye kama chakula kishukacho kutoka mbinguni, kama mkate ushukao kutoka mbinguni, ambamo ndani yake kuna uzima. Uzima kwa lugha ya kawaida kabisa, maana yake uhai jumlisha afya ya kiroho na ya kimwili.
Unaweza ukawa na uhai usiwe na afya. Unaweza ukawa na uhai usiwe na afya ya kiroho, pamoja na kwamba kwa jinsi ya mwili wakikupima wataona vitu vyote viko sawa sawa, kwa sababu mtu si mwili. Kwa hiyo ile kwamba una afya kwenye mwili haina maana una afya katika roho, kwa sababu mtu ni roho, anayo nafsi na anakaa ndani ya mwili. Afya lazima ibebe vitu vyote hivyo vitatu. Tunaenda sawa sawa. Wakati Yesu alipokuwa akishiriki Pasaka na wanafunzi wake kwenye kitabu kile cha Luka 22 mstari wa 19, alipokuwa anamega mkate aliutambulisha kama mwili wake. Aliutambulisha kama mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama yule mama kwa Yesu aliona uponyaji, hatujajua kama wanafunzi wake walidaka kwa kiwango cha namna gani. Kwa hiyo alipokuwa anawaambia leo mnakula mwili wangu, kwa lugha nyingine mnakula uponyaji na afya zenu. Mnakula uponyaji na afya zenu. Tungezungumza kwa lugha ya yule mama. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ile mstari wa 51 Yohana 6 anazungumza juu ya sentensi ya ajabu sana pale. Anasema mimi ndimi chakula chenye uzima kishukacho kutoka mbinguni. Mtu akila hiki ataishi milele. Na unaona jinsi ambavyo anazungumza juu ya chakula, akizungumzia juu ya mwili wake. Maandiko yanatuambia anazungumza na kuendelea kuzungumza, anasema mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli, na mtu akishiriki hivyo ataishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ndani ya mwili wake kuna uwezo wa kukusaidia ukapokea uponyaji na ukatunza afya yako. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na alipokuwa anazungumza juu ya kinywaji, ukienda kwenye kile kitabu cha Luka ile sura ya 22 mstari wa 20, anazungumzia juu ya damu yake ya agano, ni kinywaji ambacho alikuwa anakitoa. Na maandiko yanatuambia kwenye kile kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 17 mstari wa 11. Mambo ya Walawi 17:11. Ni vizuri nisome kwa sababu inawezekana wengine hawajausoma huu mstari. Usome tu kidogo kusaidie kwa mahali tunakoelekea. Mambo ya Walawi 17 mstari wa 11. Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu. Nataka uone kipengele tu. Uhai wa mwili u katika hiyo damu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wale ambao wamesomea habari za udaktari au biolojia wanajua ya kwamba damu imetengenezwa kwa namna ya ajabu sana. Ingawa kwa jinsi ya macho huwezi kumuona mtu ndani, lakini roho inapita huko, maana Biblia inasema wazi kabisa ya kwamba damu ni uhai. Kwa hiyo inamaanisha kama uhai wa kitu ni roho, inamaanisha roho inapita na kuzunguka sehemu kubwa sana ndani ya damu. Na damu imeumbiwa kitu kimoja ambacho kinazungumzwa kama chembe chembe nyeupe. Zile chembe chembe nyeupe kazi yake kubwa ni kupambana na kitu chochote kigeni kinachoingia kwenye mwili.
Kinachotaka kusababisha ugonjwa na uharibifu. Hiyo ni kazi mojawapo, kinapigana nacho. Lakini si hiyo tu, sio tu kupigana kikishaingia, lakini pia kupigana kisilete madhara, lakini pia kukizuia kisipate nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Umewahi kujiuliza kwa nini wengine wanaweza wakabeba vidudu vya ugonjwa lakini wasiumwe? Kwa sababu ile kuwa na vidudu vya ugonjwa haina maana wewe ni mgonjwa. Sasa madaktari wanaweza wakabishana na mimi, mimi sio daktari, lakini najaribu kukusaidia uweze kuelewa. Ndio maana watu wengine ukiwaambia nenda kapime, akipimwa daktari anaangalia kilichoko, anamwandikia dawa. Anaambia unaniandikia dawa kwa ajili ya nini? Mimi mzima. Kwa sababu dalili zote zile za wale ambao wengine unaowaona wana ugonjwa kama huo huzioni kwako, lakini vipimo vinaonyesha ya kwamba au wadudu unao ndani. Kitu gani kimefanya wewe usione dalili zile zingine wengine wanazoona? Ni nguvu zilizoko kwenye chembe chembe hizo nyeupe zinatofautiana. Ndiko ilikofichwa immune system ya kumsaidia mwanadamu kupambana na mazingira ambayo yanaweza akaingiza kitu kigeni katika mwili wake ili aweze kutunza afya yake, na kama imemletea ugonjwa ndani, ipigane ule ugonjwa mpaka utoke. Tunaenda sawa sawa? Okay, kwa nini nimekueleza kitu cha namna hiyo? Damu ya Yesu, damu ya Yesu, ndio maana inaitwa damu ya Yesu, na yenyewe ina chembe chembe. Tunaenda sawa sawa? Ina chembe chembe ndani yake za uponyaji na za uzima na za afya, imebeba. Tunaenda sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Okay. Maandiko yanatuambia kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 kwamba Pasaka wetu amekwisha kutolewa tayari, ambaye ni Kristo Bwana. Pasaka wetu amekwisha kutolewa tayari. Tunaenda sawa sawa? Na maandiko yanatuambia kwetu sisi Kristo ndiye Pasaka. Neno Pasaka tunaona likiibukia wapi? Kitabu cha Kutoka sura ya 12 ule mstari wa 11. Kutoka 12:11, Musa akiwaeleza wana wa Israeli kila ambacho Mungu alimweleza juu ya pigo la mwisho kabla hawajatoka Misri. Kabla hawajatoka Misri. Na alipowapa maelekezo ya kumchinja yule kondoo, kwenye ile 11 anawaeleza namna ya kumla, mtamla hivi. Alafu kule mwishoni anasema kwa sababu ni Pasaka wa Bwana. Ni sadaka inayotolewa ambayo Mungu ameiamua iwe kwa ajili ya msaada wenu. Sasa sikia, yule dada Mkananayo, yule mama Mkananayo anaomba kwa ajili ya binti yake, alikuwa amepagawa na mapepo. Mapepo yalikuwa anamfanyia kitu gani? Amemwekea ugonjwa upi? Lakini alijua kabisa haya ni mapepo. Akaenda kwa Yesu kuchukua chakula, kuchukua uponyaji. Tunaenda sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Angalia kilichofanyika kwenye ile damu ya yule kondoo aliyechinjwa usiku ule ambao wana wa Israeli walikuwa wanaondoka, na aliitwa Pasaka. Ndiko ambako Pasaka neno lilikotokea. Alipochinjwa ile damu ilichofanya, sijui kama unafahamu ya kwamba ilifanya kitu kikubwa sana ndani yake. Kimoja wapo, iliwafungua wana wa Israeli kutoka kwenye kifungo cha Farao. Tunaenda sawa sawa? Unajua unaweza ukafungwa usijue ya kwamba umefungwa. Unasema unajuaje? Ukifika mbinguni muulize Yusufu. Si unamfahamu Yusufu mwana wa Yakobo? Eh? Kitu gani kiliwafanya waende wakamzike Yakobo kwao alafu wakarudi Misri? Eh? Kwa sababu hakukuwa na njaa tena Kanani. Walikimbia njaa kule. Wengine bado hajadaka. Yusufu alikuwa waziri mkuu lakini bado mtumwa.
Hayuko kwao. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Sikia, Yusufu alipokuwa jela alipewa cheo, lakini alikuwa jela. Wengine bado hawajadaka. Yusufu alipokuwa jela, vipawa vya Roho Mtakatifu vilifanya kazi, lakini alikuwa jela. Ile kwamba una vipawa vinafanya kazi eh? Usije ukafikiri kwa sababu hiyo basi uko huru kabisa. Inawezekana kuna mazingira ambayo bado umefungwa nayo. Na damu ya Yesu ilipoachiliwa iliwatoa, iliwafungua kutoka kwenye kifungo cha Farao. Ilipowafungua kutoka kwenye kifungo cha Farao, ilifanya kazi ingine ya kuhakikisha ya kwamba wanatoka. Kwa sababu unaweza ukafunguliwa na ukatangaziwa kufunguliwa na ukaomba ubaki jela. Wengine bado hawajasikia ninachosema. Nasema hivi, haijalishi umefika katikati ya njia, unaweza ukakumbuka Misri ukatamani kurudi. Hallelujah. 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 Lakini ile damu pia ilifanya kitu gani? Na kile chakula walichokula ilifanya kitu gani? Ilihakikisha ya kwamba wakiwa safarini wawe na afya. Biblia inasema miguu yao haikuvimba. Tunaenda sawa sawa. Yesu Kristo ni Pasaka wetu. Kwa hiyo damu ile ya Pasaka ilichofanya, damu ya Yesu inafanya katika ubora zaidi. Maana yake ni kwamba inaweza ikakufungua. Ndani yake imebeba nguvu za kukufungua kutoka kwenye ugonjwa. Na sio tu kutoka kwenye ugonjwa, lakini kukusaidia uweze kuishi katika afya baada ya kutoka kwenye ugonjwa. Kwa sababu unaweza ukapona ugonjwa wako na afya yako isirudi vizuri. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo kumbuka ninachokuambia. Shiriki chakula cha Bwana kwa imani, kwa jicho la uponyaji na afya siku ya leo. Tunaenda sawa sawa. Yule mama Mkananayo alipoenda, wengine walikuwa wanamuona Yesu anatembea, alikuwa anaona uponyaji ukitembea. Aliona Yesu, wengine wanaona Yesu amewajia. Anasema uponyaji umenijia hapa karibu. Na Yesu akajua alichoona. Akaamua kumjibu kwa lugha ya kiimani ambayo watu wengine hawakumuelewa. Lakini walikuwa wanaelewana na yule mama. Mwishoni akatoa siri, mama, imani yako ni kubwa. Imani yako ni kubwa. Nilikuwa na cheki imani yako imekaa, imani yako ni kubwa. Kwa sababu hicho unachosema kikawaida usingekuja kwangu kwa staili hiyo. Lakini imani yako ni kubwa. Na jinsi nilivyokujibu ilitosha kukukimbiza. Lakini imani yako ni kubwa. Ilikuwa ni lugha ya imani wakizungumza. Kwa hiyo leo shiriki kwa jicho la uponyaji na afya. Kwa sababu nilipokuwa ninaomba kwa Mungu juu ya sakramenti ya meza ya Bwana ya mwaka huu, nilimuuliza umeweka nini ndani yake? Akaniambia uponyaji na afya. Uponyaji na afya. Hallelujah. Tuangalie hatua ya pili. Hatua ya pili. Tunaangalia hatua za imani za kukusaidia unaposhiriki chakula cha Bwana. Shiriki kwa ajili ya kupata uponyaji na afya kiroho na kimwili. Kabla sijakueleza, nikueleze kitu kimoja hapo kitakusaidia. Kati ya hasara ya dhambi kwa mwanadamu ni kumuondolea, sikia, kumuondolea mwanadamu kinga ya afya ya kiroho. Na ukiondolewa kinga ya afya ya kiroho, uwe na uhakika uponyaji utautafuta kwa ajili si tu ya kuponya mwili wako, lazima uponye na roho yako na nafsi yako.
Ndio maana pale msalabani alipochukua dhambi zetu, ile damu ilikuja kuondoa. Maana yake ni kwamba alichukua na kila kitu madhara yake. Tunaenda sawa sawa? Hallelujah. Ndio maana pale pale msalabani alichukua magonjwa yetu, alichukua na udhaifu wetu pale pale msalabani. Ni muhimu sana uweze kujua hili. Ndio maana saa nyingine mtu akiokoka anapokea na uponyaji saa hiyo hiyo. Kuna watu wengine namna hiyo, anaokoka na kupokea uponyaji saa hiyo hiyo. Kwa nini? Kwa sababu ule uzima anaopata ndani yake una nguvu zilizoko kwenye damu ya Yesu. Ndani ya damu ndimo kuna uzima wa Yesu. Ndani ya damu ya Yesu kuna uzima wa Yesu. Ndio maana Yesu alisema mtu akila chakula hiki atakuwa na uzima wa milele ndani, ambao unarudisha tena zile nguvu kule ndani za kukusaidia si tu kupokea uponyaji, lakini kutunza uponyaji. Si tu kutunza uponyaji na kupokea uponyaji, lakini kupata afya. Unisikilize, itakusaidia. Kuna tofauti ya uponyaji na afya. Uponyaji unazungumzia kushughulika na tatizo la ugonjwa lililoingia ndani yako kwa njia yoyote ile wanaotumia, iwe ni Mungu anachofanya, umeenda kwa waganga wa kienyeji wanachofanya, ukienda hospitali wanachofanya, wakiwa wanashughulikia ugonjwa wako, manake wanatafuta namna ya kuondoa au kuzuia usienee au kuzuia usiupate ukawa ugonjwa. Afya ni mfumo wa maisha. Kumbuka hilo, usije ukasahau. Afya ni mfumo wa maisha. Ndio maana haitoshi tu kula chakula cha afya, lazima uwe na maisha ya afya, upate nafasi ya kufanya mazoezi, ulale inavyotakiwa. Lakini hiyo pia haitoshi. Fikra zako lazima zikae sawa, kwa sababu nafsi yako ikiwa na uchungu inakausha mifupa, inakausha mafuta ya kwenye mifupa yako. Ndio maana ukienda saa nyingine hospitali watakuuliza unawaza nini, kwa sababu madaktari wanajua kabisa kuna aina fulani ya kuwaza inaleta shida kwenye mwili wako. Wamefundishwa hivyo, lakini Biblia pia imesema. Kwa nini? Kwa sababu afya yako ni inatokana na mfumo wa maisha, aina ya maisha. Afya yako inategemea mazingira unayokaa. Unaweza ukapona malaria, lakini kama mazingira yako yanazaa mbu wa malaria, uwe na uhakika utaugua tena. Kwa hiyo ukienda wanakusaidia. Umewahi kwenda kwa daktari wa meno? Ukikuta daktari wa meno yoyote mzuri, akishamaliza kukusaidia atakufundisha kupiga mswaki. Daktari wa meno asipokufundisha kupiga mswaki, maana yake ni kwamba anataka urudi tena. Lakini lazima akufundishe namna ya kupiga mswaki kwa kona kona zote tofauti tofauti, eh? Akufundishe namna ya kupiga mswaki asubuhi, lazima mara mbili angalau kwa siku, na akueleze na sababu yake. Kwa nini? Alikutibu jino, kuna ugonjwa huko, lakini sasa anakusaidia namna ya kuishi kwenye mazingira ya afya kwenye meno yako. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya pili, shiriki chakula cha Bwana kwa imani kiagano jipya, kama chakula kutoka mbinguni. Shiriki chakula cha Bwana kwa imani kiagano jipya.
Shiriki chakula cha Bwana kwa imani, kiagano jipya kama chakula kutoka mbinguni. Ukisoma tena Yohana sura ile ya 6 mstari ule wa 51, kuna sentensi Yesu amesema pale, unahitaji kuisoma mara kwa mara. Anasema, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Na wakati Yesu alipokuwa anazungumza na wanafunzi wake, akishiriki nao kile chakula, kwenye Luka ile 22 mstari wa 19 na wa 20, akasema ni agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuja tuone baadaye kidogo uelewe kitu alifanya. Tungesema kwa lugha ya mjini, tungesema amewachezea rafu. Unasema amewachezea rafu namna gani? Kwa sababu hao jamaa wamemwandalia Pasaka ya agano la kale, yeye anawalisha Pasaka ya agano jipya. Aliwachezea rafu. Tungezungumza kwa lugha ya kawaida tu ya huku mjini, eh? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Lakini ukisoma kuanzia ule mstari wa 48 ukaja 51, utaona picha nyingine ambayo nataka uone kwenye Yohana 6. Yohana 6 kuanzia ile 48. Anasema baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni, na mtu akila chakula hiki ataishi milele. Yesu alikuwa anazungumza kitu gani? Anazungumza nao kitu kigumu sana. Anasema sikia, najua mnasifia mana mliokula, lakini hamjui nilichobeba. Nilichobeba ni bora kuliko mana, kwa sababu baba zenu waliila mana wakafa. Sijui kama hata walikuwa wanaelewa lugha yake. Lakini mtu akila chakula hiki ambacho ni mimi, Yesu anasema hatakufa, ataishi milele. Maana yake ina kitu cha zaidi kuliko ile mana. Sasa unisikilize, atakusaidia. Kama mana iliwatunza miaka 40, hawakuwa na udhaifu, hawakuwa na ugonjwa, isipokuwa pale walipokuwa wanamkorofisha Mungu. Miguu yao haikuvimba. Kama waliweza kufika mahali pa kutumia ile mana, si zaidi sana tukitumia mwili na damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Okay, turudi kwa yule mama kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 15. Mathayo sura ya 15 mstari wa 21 mpaka wa 28. Mathayo 15 21 mpaka 28. Jesus, Jesus. Angalia ule mstari wa 26. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo uponyaji si chakula tu, lakini ni chakula cha watoto. Uponyaji kutoka kwa Mungu si chakula tu kutoka kwa Mungu, lakini ukizungumza kiagano ni chakula cha watoto, ni halali yao. Kwa hiyo anajaribu kumwambia mama, chakula nilichonacho kwa sasa kabla sijaenda msalabani, kabla sijaenda msalabani ni cha watoto, ndio halali yao. Na sio sawa nichukue chakula cha watoto niwatupie mbwa. Watu wengi sana wanafikiri alikuwa anamtukana. Walikuwa wanajibizana lugha ya imani. Ndio maana yule mama naye wala hakukasirika, akasema ndio Bwana. Maana anasema sibishi, Nilipotizama nikaona kimeandikwa chakula cha watoto. Lakini mimi nina mtoto, sijaweza kumpa hicho chakula wewe ulichobeba kwa watoto, lakini unacho. Lakini kama pia huwezi kunipa, sasa angalia, hata mbwa hula makombo yaangukao mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama ulivyoamini. Alikuwa ameona nini kwa yule mama? Yule mama aliona kabisa ya kwamba Yesu akigawa mkate huwa unabaki, wengine bado hawajataka. Imani ya yule mama ilijua kabisa watoto wakikaa mezani wakila itabaki. Uwezo kala chakula Yesu akakufa akakupa ukamaliza, itabaki. Tunaenda sawa sawa. Kwa akasema okay, ikibaki wewe unaona hao mbwa watakula. Sasa hapana, thamani yake ni kubwa sana, nitakula mimi. Nitawawahi hapo mbwa watashangaa. Oh Jesus, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Unisikilize, yule mama aliona uponyaji kwenye mkate ulioko mezani na aliona uponyaji kwenye mkate ulioanguka chini. Tunaenda sawa sawa. Imani aliyokuwa nayo haikushuka thamani yake wala haikushusha thamani ya mkate. Haijalishi mkate uko mezani au uko chini, ndani yake kuna uponyaji. Kwa hiyo akawa anamwambia Yesu, anasema kama si halali yangu kukaa kwenye meza, nitasubiri ianguke chini. Mimi ninachotaka uponyaji. Najua hawana namna wanaweza kumaliza. Unaelewa ni kwa nini Yesu wakati wale akifanya ule muujiza wa mikate ile mitano, anambia waketisheni safu, na wakaketi. Akachukua akaubariki ule mkate na visamaki viwili, akasema wagawieni. Wakala wakala, hawakumaliza, wakaviacha vimesambaa uwanjani. Umewahi kujiuliza kwa nini alisema okota vipande vya mkate na sio vipande vya samaki? Ya? Kwa sababu Mungu alikuwa anaweka shule. Yeye ni mkate ushukao kutoka mbinguni. Na ile mikate waliokuwa nayo walikuwa wametunza wao wale peke yao. Mungu alikuwa anajaribu kuwaambia wazi kabisa, wala msiwe na choyo kama mimi nipo. Hamwezi mkamaliza kila kitu nitakachowapa. Mtakula, mtasaza, lakini thamani ya kitu kilichobaki inafanana na thamani ya kitu mlichokula. Kwa hiyo msije mkakitupa kwa sababu kinaweza kikafaa mwingine. Hakikisheni mnakusanya. Wakakusanya makapu 12. Ni makapu ya 12 yametoka wapi? Kasome ile habari kama ni msomaji wa Biblia. Wanafunzi wamekuja kumwambia, leo tulikotoka huko hujawahi kuona huduma ilivyokuwa nzuri. Yesu akasema njooni faraga. Njooni faraga kwa sababu mmefanya kazi nzito na mjala. Kwa hiyo wakatoka na Yesu wakaingia kwenye boti wakaenda upande mwingine. Walipoenda upande mwingine ndio wanaenda retreat ya kupumzika. Walipofika huko kupumzika, maandiko yanasema watu waliwaona wakienda wakajaa tena huko. Yesu huyu huyu ambaye aliwaambia twendeni mkapumzike, akawatazama wale watu akawaonea huruma, akasahau kwamba watu wake hawajala na hawajapumzika, akaanza huduma. Akaanza huduma, akawahudumia, akawahudumia. Wale jamaa njaa zinawauma. Wakamfuata wakasema, lo, mwendo umekaa sana. Si waondoe hawa jamaa waondoke. Hapa ni nyikani, hakuna chakula. Sio kwamba hakuna chakula, walichobeba ni cha kwao tu. Ni cha kwao tu. Kwa hiyo wakifikiria wana njaa wataanzaje kula? Kiongozi wa huduma anafanya huduma, eh? Lakini watakulaje na umati wa watu na watazama? Dawa waondoke. Wakishaondoka wao wale. Yesu akasemaje? Wapeni nyinyi chakula. Hata Bwana Yesu unatania, tuna mikate mitano na visamaki viwili, viwili. Okay, nitaka upate hiyo picha. Hawa jamaa wana njaa, sawa? Wanataka kugawana, sawa? Mikate mitano na visamaki viwili.
Walipogawa ile mitano, wakawapa wengine, wao wakapata kila mmoja likapu limoja limejaa. Kasome Biblia yako. Badala ya kugawana mikate mitano, walipookota yale makombo, kila mtu akapata kapu la kwake, maana yalipatikana makapu 12 na walikuwa 12 wana njaa. Tunaenda sawa? Kwa nini aliwaambia waokote? Kwa sababu thamani ya mkate ni thamani ya makombo ya mkate. Kandarabashakurubusiki. Ni lazima ufahamu hili jambo litakusaidia. Kilichobadilisha thamani ya mkate mezani na mkate ulioanguka chini ni imani. Iliona kitu kile kile. Okay, kama huamini, jaribu kucheki. Umewahi kuona watu wanaokota chakula kwenye mapipa? Anatizama, anaona mkate ulioutupa. Yeye hajaona miezi mitatu. Anakula. Kama haujaharibika, anakula ulichokula mezani. Tofauti yake unajua ni kitu gani? Meza. Uhalali. Alipokuwa anasema chakula hiki ni cha watoto, hakuwa anasema wengine wasile, ila alikuwa anasema uhalali. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Hallelujah, hallelujah. Uhalali wa kiagano, kula kiagano. Na maandiko yanasemaje kwenye Agano Jipya? Kula kwa kadri unavyosikia kula. Inategemea ndani yake unatafuta kitu gani. Ndio maana ukienda makanisa mengine wanashiriki chakula cha Bwana kila siku. Wengine wanashiriki mara moja kwa mwezi. Wengine wanashiriki kila wiki. Wengine wanashiriki mara moja kwa mwaka. Wengine hawashiriki kabisa mpaka Wakristo wao wawe wakali. Wapo. Lakini pia Biblia inatuambia wazi, chakula cha Bwana hakikuanzia kanisani, kilianzia nyumba kwa nyumba. Maana yake ni kwamba unaweza ukashiriki nyumbani kwako. Unasema Mwakasege unazungumza kitu gani? Sikia. Kinachobadilisha chakula cha Bwana kilichoko kanisani na kilichoko nyumbani kwako ni imani yako. Kwani ukiwa nyumbani si ni mtoto wa Mungu? Ukiwa kanisani si ni mtoto wa Mungu? Kwani kanisa linakunyang'anya kuwa mtoto wa Mungu ukitoka kwenye geti unarudi nyumbani? Si unatoka na utoto wa Mungu unaenda nao nyumbani? Kwa hiyo kila kitu cha agano kama mtoto wa Mungu unapewa. Ukihitaji kupokea uponyaji nyumbani unapata. Unataka kupokea uponyaji ndani ya basi unapata. Unataka kupokea uponyaji kule kanisani unapata. Unataka kupokea uponyaji, ni chakula cha mtoto. Wengine bado hawajadaka. Kwa nini Yesu asisubiri tuende mbinguni ndipo atupe chakula cha Bwana? Anasema mimi ni chakula kishukacho kutoka mbinguni. Kwa nini? Hakuna namna kwa hali tulio nayo tunaweza tukapanda juu tukampata. Upendo wake ulishuka kwetu ukatuletea alicho nacho. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Unisikilize, nitakusaidia. Haijalishi umejificha mahali gani, Yesu anakuona. Haijalishi uko mahali pagumu kiasi gani, Yesu anaweza akakufikia. Haijalishi unapita kwenye dhambi ya namna gani, Yesu anaweza akakusafisha. Haijalishi ugonjwa ulio nao, Yesu anaweza kukuponya. Haijalishi matatizo ya afya ulio nayo, damu yake inaweza kukurudishia afya. Ni chakula kishukacho kutoka mbinguni. Mtu akila, tatizo ni kula, kwa sababu kinaweza kikashuka na usile. Yenda rabasa koroboshanda. Tuangalie hatua ya tatu. Hatua ya tatu, tumia kuisema imani au kusema imani. Nafikiri kitakuwa Kiswahili kizuri zaidi.
Tumia kusema imani yako ili kubadili. Tumia kusema imani yako ili kubadili chakula cha Bwana kilichowekwa mbele yako kiwe uponyaji na afya. Tumia kusema imani, maana yake imani yako, ili kubadili chakula cha Bwana kilichowekwa mbele yako kiwe uponyaji na afya. Nitakupa mifano michache uweze kuelewa. Turudi kwa yule dada Mkananayo, yule mama Mkananayo. Angalia ule mstari wa 28 wa Mathayo 15:28. Inasema hivi: ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Okay. Yesu aliiona imani yake wapi? Kwenye maneno. Kwenye maneno. Tunaenda sawa sawa. Kwenye maneno. Mama, imani yako ni kubwa. Alijuaje? Maneno. Kwa nini aliita ni kubwa? Kwa sababu imani yake, unisikilize, iliona uponyaji ndani ya Yesu wakati wengine hawakuona. Iliona uhalali wa watoto kupewa kile chakula na sio yeye. Wengine hawakuona. Kwa hiyo alielewa lugha ya Yesu. Lakini hakukubali lugha ya Yesu imkwamishe. Kwa nini? Kwa sababu kwa imani yake aliona chakula na uponyaji kwenye makombo. Kwa hiyo akasema, kama mimi sio halali kama mtoto wako, sio lazima unikaribishe mezani, ila ninaomba mikate ikianguka msiende kutupa, nitakula. Alikuwa anasema imani yake. Unasema akasema.